Wajue TV kwa habari, burudani na matukio.
Unajua kipindi nafanya audition nilikuwa bado sijulikani, na nilikutana na wasanii wengi ambao wanajulikana, na hao wote walikuwa tunaigombania nafasi moja, ambao kina Juma Nature, kina Chege, kina Jinako, kina nani Tadeo Alexander, kina Bondi Bin Sna, wengi tu, tulikuwa watu wengi sana kwenye hiyo nafasi ya kugombea Duma. Lakini end of the day kaonekana huyu kijana anapaswa kwa Duma na ataitendea haki tamthilia ya Siri ya Mtungi. Mafanikio yamekuwa makubwa zaidi. Nimeweza kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kufanya kazi na watu, lakini wote wamenijua na walipenda kile ambacho nikifanya kwenye Siri ya Mtungi. Lakini pia kuongeza mashabiki nje ya mipaka ya Tanzania na ndani ya Tanzania pia. Na ukiangalia mashabiki wengi wamenijua baada ya kufanya Siri ya Mtungi. Lakini before nilikuwa nafanya movie zangu, lakini zilikuwa hazijakuwa na ubora mkubwa kama nilivyofanya kwenye Siri ya Mtungi. Vitu ni vitatu katika maisha ukitaka kufanikiwa chochote. Cha kwanza, lazima uwe na juhudi zako binafsi. Cha pili, lazima uwe na nidhamu, heshima ya kumheshimu mkubwa na mdogo. Na cha tatu, kuna kila ambacho unakifanya ukimshirikisha Mungu inawezekana. Kwa hiyo Duma kama Duma, yeye before alikuwa anajitegemea kabla ya Siri ya Mtungi, ikumbukwe hivyo. Lakini baada ya Siri ya Mtungi ilimuongezea speed, kwa Duma akaendelea kujitegemea kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nilianza kujitegemea na kutengeneza filamu zangu kabla ya Siri ya Mtungi. Almost miaka miwili sasa sijatoa filamu, unajua, na watu hawajasikia Duma atoa filamu na hapa na pale. Lakini pia kuna maneno akawa mengi, Duma anaongea sana, hana filamu, yeye maneno mengi tu, lakini filamu hii imezimisha midomo ya watu wote. Umeelewa vizuri? Lakini pia ni ukawa uzinduzi wa kwanza Tanzania kufanyika wa kitaifa, ambao serikali na wananchi wote walibless kwenye ule uzinduzi na ulifana kupita maelezo, na tulifanya nchi nzima ilitikisika. Lakini pia mashabiki walifurahia kile ambacho walikuja kukiona. Kwa hiyo mimi kwangu ni faraja kubwa sana, na nasikia furaha kama unaandaa kitu na watu wanakipokea na kinapitiliza yale malengo. Unajua sikutegemea kama Mlimani kutajaa vile, almost watu waliingia kwenye ukumbi watu 252, wakaingia watu 600 wakamba kwenye ngazi, lakini vile vile kuna watu 300 wakaa nje wakakosa kuingia. Miongoni mwao ni mastaa wakubwa tu walikuwepo, walikosa kuingia. Kina Lini Woya, kina Barnaba, kina Lemutus, kina Ice Boy, watu kibao walikosa kuingia. Kina Shebueti, kina Johari, wote walikosa nafasi hata ya kusimama. Sio kukaa tu, kusimama walikosa nafasi. Kwa kwangu ni faraja kubwa vile vile, lakini pia niwashukuru Watanzania na wadau wote na wasanii wote wakubwa ambao wananisupport. Wote wasanii ambao nimewalika ambao hawajatokea wote walinipa sababu. Lakini wengi wao walikuja na wakosa nafasi. Unajua kuna wengine mtu yani akutukani kwa kuugomvi, anakutukana kwa kusifia. Unajua nimetukana kwa kusifia. Yaani kwa hiyo unaona jinsi gani sema kwa Duma ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri na kuhakikisha kile ambacho anakifanya kinapushiwa na watu zaidi kuliko yeye mwenyewe. Unajua kazi yetu ya sanaa, hata kama unafanya kizuri, kama watu wakipush na wakisupport, nothing. Story ilikuwa na uhitaji msanii ambaye atacheza nafasi hiyo aonekane ni mtu ambaye ametembea nchi nyingi sana katika dunia hii. Na Q-Boy ni mshikaji wangu, lakini pia ni mtu ambaye anapenda kuigiza na anajua kuigiza. Kwa tukamfanyia audition kwenye kampuni yangu na tukamwona anaweza, lakini pia ni mtu ambaye anaweza kuelezea nchi nyingi ambazo ametembea. Q-Boy ni mmoja wapo ambaye ni msanii ambaye ametembea nchi nyingi sana. Kwa hata ukizungumzia labda Canada ikoje, Marekani ikoje sehemu fulani, yaani South ikoje sehemu fulani, ni mtu ambaye anaweza kuelezea kwenye na ukiangalia kwenye filamu hiyo ni amecheza kama mfanyabiashara ambaye amezunguka nchi nyingi na anajua lugha nyingi. Kwa hiyo ikabidi amefiti vizuri zaidi. Kila mtu na mawazo yake na huwezi kuzuia mawazo ya mtu, lakini kila mtu ana kile ambacho anakiamini na akakifanya na kwa ufanisi zaidi. So mimi ninachokiamini ni kufanya kazi nzuri, na kama washindani wakitokea basi tushindane kwa kazi, sio kwa maneno la kutukanana. Mtoto mdogo na Bongo Movie, kuna wakubwa zangu wengi sana. Mimi bado mchanga, ni mtu ambaye nimeikuta Bongo Movie na heshima yake, lakini mimi nimekuja kuongeza heshima kidogo kwenye industry ya filamu ambayo na tukio ambalo nilifanya tarehe 18 mwezi huu wa 8. Kwa hiyo mimi kwangu nimesikia faraja kuona wakubwa zangu ambao nimewakuta kwenye industry wamenisupport kwa moyo mmoja. So mimi kwangu ni faraja kubwa sana. Mimi ni mtoto mdogo sana kwenye industry na wakubwa wapo ambao wana industry yao. Mimi nipo kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho kidogo ninacho, na mimi naongezea pale ambapo wakubwa wamefanya ili maisha yaendelee. Mimi simzuii mtu kunitukana, kunisifia au kunikosoa. Kila mtu ajisikie kile anachotaka kuongea, ongea ili maisha yaendelee, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji kuwa tupo kwenye nchi huru. Unajua kila mtu afanye kile ambacho anajisikia. Na vile vile hauwezi kuwa msanii ukasifiwa tu. Umeelewa vizuri? Kwa kutukanwa, kuchangamoto ni sehemu ya maisha, unajua. Unajua kama ukiwa umesoma Biblia utakuwa unafahamu mambo kama haya, kwa sababu hata Yesu wenyewe aliwafanyia watu miujiza lakini bado hawajamkubali vile vile. Sasa sembuse mimi bwana. Na vile vile kukosolewa sio lazima, si kana kwamba mtu anakosoa na nia mbaya. Wengine wanakosoa ili Unafikia mbali. Na wengine wameletwa hao kwa Mwenyezi Mungu ili wewe upate akili ya kufanya kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi kwangu ni kitu cha kawaida sana hicho. Baada ya kufanya uzinduzi wa kitaifa sijasikia mtu akisema Bongo Movie imekufa. Ule uzinduzi tu haujawahi kutokea Tanzania toka imeanza industry ya filamu. Kwa uzinduzi wa kitaifa kama ule pale ni uzinduzi mkubwa sana ambao haujawahi kutokea Tanzania. Kwa baada hapo ushasikia mtu anasema Bongo Movie imekufa. Yalisemwa kabla ya uzinduzi wa kitaifa. Lakini baada ya uzinduzi wa kitaifa yote yameisha. Yeah, of course tamthilia wanalipa kama movie vile unavyoona. Wanaangalia brand yako na the way unavyo bargain nao na wanaangalia na character ambayo unaenda kucheza. Kwa hiyo haina tofauti sana na movie. Wewe mama Marage. Wewe muuza marage. Nitie muuza marage. Wewe kwa interview. Wewe nitie muuza marage namna marage leo. Wewe muuza marage. Wewe muite wewe dada. Huyu hapa uone wewe aje. Wewe vipi unaogopa nini? Mimi mtoto wa Kiswahili sana naogopa nini? Hajaniona. Anakuja, anakuja. Kama umemfuatilia Duma vizuri, mwaka huu nimemleta msanii kutoka Australia mzee, kwa gharama zangu. Nimemleta, amefanya filamu yangu na filamu iko tayari, na hata watu waliopata nafasi ya kuja kuiangalia sinema yangu ya Nipe Changu Mlimani City, niliwalekea trailer ya filamu ya Mkono Mtupu ambayo nimefanya na msanii kutoka Australia. Nikasema baada ya Mkono Mtupu, baada ya Nipe Changu inayofuata ni hii. Watu walienjoy pale kuona trailer kutegemea. Kwa hiyo si kama Duma unavyomdhania Duma ni mtu ambaye anakaa tu anaongea ongea, no. Kila anachokiongea najiamini na najua anachofanya nini. Kwa sababu ukiangalia filamu ya Duma ndio filamu ambayo imepostiwa kushinda filamu zote Tanzania toka filamu zimeweza kutoka. Ni filamu ambayo imezungumziwa na watu wote, wakubwa wadogo wote. Malabeti Marage na mandazi matano. Taifa, au sio? Umeelewa vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kile ambacho unakitoa ni kidogo, lakini unachodishwa ni kikubwa. Lakini watu wanaona jinsi gani ambacho wewe una love na wenzio. Na kitu ambacho kinawaponza watu wengi kwa wanaamini mtu kiwa star ndo hutaki kupost kitu cha mtu yote ambaye hajulikani. Maisha yapo hivyo mzee. Nakumbuka nilisikia muda sema nilikuwa kwenye hizi, nilikuwa mgeni rasmi kwenye mashindano ya final ya basketball ya East Africa. Nialika nilikuwa uwanja Taifa nakumbuka. Watu wengi walipost, nikasema jamani, mbona hii sio kawaida, watu wengi wapost sana, hebu na mimi niwe mmoja wao. Unajua huwezi jua atombi mabaya, lakini sijui kana alivyoumwa hujapost, lakini bahati mbaya Mungu amemchukua na post. Tunaonekana mrafiki. Kwa hiyo nikasema jamani, acha mimi nimpost na kumpa pole ndugu yangu, kijana mwenzangu, msanii mwenzangu, pamoja na Bongo Flava, lakini ni msanii mwenzangu pia, lakini ni Mtanzania mwenzangu. Lazima aonyeshe mapenzi ya kweli kwa mtu anapata matatizo, hata yeye asikie faraja pia. Watu wengi wakiamka asubuhi wanataka kuangalia Duma amefanya nini kupitia Instagram. Kwa Instagram ni sehemu ya watu kujua Duma anafanya nini na kazi gani mpya. Na ukiangalia mimi si mtu ambaye naelezea sana maisha yangu private kwenye Instagram, lakini naelezea sana kazi zangu. Kwa mtu atataka kujua kitu ambacho kinamhusu Duma kwenye kazi, atakuja kwenye Instagram yangu. Mimi na kila movie yangu haikosi wasanii wa Kongo na underground. Kila movie yangu. Na zaidi umeona pale, umeona Mzee Chumo kwenye picha yangu, yupo Mzee Chumo. Yupo na hapo na wasanii wengine wa Kongo Kongo. Lakini pia kwenye Mkono Mtupu nimeweka Mzee Hashim Kambi yupo, Mzee Kolongo yupo. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Siri yupo. Yaani najitahidi sana kufanya hivyo. Lakini wasanii wachanga na wasanii wa kati. Kuna Flora Mvungi yupo. Kuna Duma mwenyewe, kuna wasanii wachanga nimeweka wengi sana wapo humo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwa mimi sibagui, na ndio maana unaona uzinduzi wetu ulikuwa wa kitaifa, kwa sababu Duma si mtu ambaye anabagua watu. Duma ni mtu wa watu wote. Haya ni maneno, tuwezi kuzuia watu kuongea. Kwa wao ni maono yao. Itabidi tuheshimu maono yao, acha waongee. Kwa mimi sitaki kuingilia hilo. Mimi kwangu sijaliona, kwa siwezi kuzungumzia. Yaani hivi kama mtu anafanya kitu kwake sahihi kwa upande wake na maisha yanaendelea, it's okay, mradi tuavunje sheria za nchi. Lakini mwisho wa siku tunamzuia mtu asifanye kitu fulani, lakini yeye akimuingizii, lakini akifanya kinamuingizia. Kwa hiyo tupo na nchi huru, lazima mtu afanye anachojisikia, ili mradi asivunje sheria za nchi. That's all. Yaani kwa kila kitu kipo kwenye mstari, yani manake hakuna kitu ambacho kimeenda wrong, yani kila kitu kimezingatiwa. Manake in fact nadhani ni kitu ambacho ni sehemu ambayo imezingatiwa na vitu muhimu ya hilo tukio. Kusema labda itifaki imezingatiwa, labda tupo sehemu fulani, manake hilo tukio kila kitu chake kimekamilika na kina taratibu zote, hakuna ujanja ujanja.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Wajue TV. Asanteni.